Kaka imefika.
Au sio?
Kaka imefika. Kaka karibu sana bwana.
Mudi, mimi nikuache bwana.
Karibu sana bwana.
Kazi njema bwana.
Kaka karibu sana bwana.
Kazi njema ndugu yangu.
Kaka karibu sana.
Pambana vijana.
Jisikie upo nyumbani kaka.
Asante sana.
Haya bwana kaka.
Kwanza pole sana kaka, sikutegemea kabisa. Yaani sura ya kitabu hayasadifu yaliyomo. Da, sikujua kabisa yani matatizo ambayo unayapitia, ila haina budi kaka, ukaze buti, upigane, ujitume pia. Lakini mi sijakuelewa bado swala la kazi ambalo wewe umeniitia hapa, ni kazi ipi na tunafanyaje?
Sisi wanaume tumeumbwa hivi, sisi tumeumbwa kupambania, sio kupambaniwa. Na kitu ambacho kilichokuwepo katika maisha haya, jinsi ulivyoletwa wewe hapa duniani, wewe ukuletwa kuja kuchagua ulichokuja kukutana nacho. Umeletwa ili uishi katika dunia hii, dunia yenye matatizo, ila wewe hutakiwi kuwa na matatizo katika dunia hii. Mapambano ni wewe mwenyewe, mdogo wangu. Sasa kama kweli una lengo, maamuzi ni yako. Mimi naianza safari yangu, atakayeshikamana na mimi ndo nitakayepanda naye gari. Ukiona nimekuacha, basi ujue mwendo wako ni mdogo.
Lakini kaka, hebu jitahidi basi ili uniweke wazi mimi nijue ni kazi ipi, kwa sababu unaniacha kwenye vitandawili.
Mwambie uko tayari?
Okay, anyway kaka, mimi nimekubali. Wewe ni malkia wangu.
Ah, wewe tena. Ai.
Unajua kuna muda mpaka nilikuwa nahisi kukata tamaa kabisa katika penzi letu, nikiamini watakuwa wamekuiba.
Mhm. Mm. Ah.
Haki ya Mungu nakwambia.
Ai. Mm. Wewe tena.
Aya.
Nini?
Mpenzi, kuna kitu nimesahau. Naomba please uingie ndani, nitakukuta.
Yaani kwanza ndo nimekuja leo, alafu tena unaniambia oh, subiri kwanza kuna kitu nimesahau kweli.
Najua yani hicho kitu ni cha muhimu na nishajana na watu, kwa hiyo nitakukuta mpenzi. Nisubirie.
Kwa hiyo kati ya watu na mimi nani muhimu?
Wewe ni muhimu.